Iftar Special.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha Iftar Special kinachoruka kila siku hapa hapa ST Bongo msimu huu wa Ramadhani saa 9:30 jioni kwenye channel zetu za 161 Antena na 401 Dish. Leo pia tuna nafasi ya kufundishwa futari pamoja na producer wetu. Atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Karibu sana, kaa nasi usiondoke. Karibu. Mambo vipi?
Okay, poa, habari sister.
Sawa. Ningependa ujitambulishe wewe ni nani na unafanya nini, lakini pia tungependa kujua unatupikia futari gani leo.
Okay, kubana kwa majina naitwa Good Master, mimi ni producer wa muziki. Naweza nikasema ni mtayarishaji wa nyimbo tofauti tofauti. Okay, leo bwana nitatengeneza futari yangu ya makande ambayo ni makande ya mahindi, njugu mawe, maharage pamoja na nyama. Yes.
Na utatumia nini kutupikia makande yetu ya leo?
Vitu ambavyo utatumia ni kitunguu, kuna tangawizi, binzari masala, carrot, hoho, nyanya, chumvi, kitunguu swaumu, nazi, nyama pamoja na haya mahindi pamoja na njugu mawe na maharage.
Okay.
Yes.
Tungependa kujua unatuanzishia stage gani kwenye mapishi yako ya leo.
Okay. Cha kwanza kabisa ni kuviunga hivi viungo hapa vilivyokuwepo ambavyo ni kitunguu pamoja hoho na hivi vitu vingine. Baada ya hapo ndo nitafuata vingine.
Makande yetu naona umeshachemsha
Yeah, makande yameshachemshwa tayari.
pamoja na nyama.
Yeah, vyote vipo tayari. Tunaweka yote. Okay, baada ya kuweka mafuta, kinachofuata ni tunaweka vitunguu maji hivi hapa.
Mafuta.
Okay, tunasubiri kwanza mafuta yapate moto kidogo and then tunaweka vitunguu maji. Yeah.
Wakati tunaelekea kuna tufundishe ya kupika futari yetu, tungependa kujua historia yako wewe kuanzia kuwa producer.
Ndio. Okay, mimi production nimeanza kujifunza kipindi nipo shule. Nipo form 3. Yes, form 3, yeah, form 3. Ilikuwa 2015 ndo nilianza producer hapo. Nilijifunza kipindi nipo shule. Nilikuwa najifunzia nyumbani, nilikuwa tuna home studio ya mbili.
Okay.
Hiyo ilikuwa mkoani kwetu Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo hapa naona mafuta kama yapo tayari, tunaweza tukaweka vitunguu vyetu. Kwa hiyo baada ya hapo 2015 nilivyokuwa shule nikawa najifunza production nyumbani. Baada ya hapo nikafanikiwa baada ya kuwa natengeneza nyimbo kinyumbani nyumbani huko Morogoro, nyimbo zangu zikawa zinafanya vizuri kimtaa mtaa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi niwe serious sasa kidogo, kuanza kununua vitu vitendea kazi, kwa sababu vitendea kazi vyangu vilikuwa vya kuungaunga tu. Kwa hiyo nikafanya hivyo, bahati nzuri nyimbo nikawa zinapendwa pale mkoani, zikawa zinafika hadi huku Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kufika huku, kuna mtangazaji, ni yule ni DJ wa radio fulani hivi, akawa amenitafuta akaniambia, bwana, nyimbo zako zinafanya sana vizuri katika kipindi chetu, kwa hiyo unaonaje uje Dar, uje kufanya muziki Dar? Mimi na studio yangu, nitakualika katika studio yangu, tutakuwa tunashirikiana wote kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nikaingia Dar hapa 2020. Baada ya hapo nikafanya kazi tangu 2020 mpaka 2022. Yes. Ndo nikatoka kwake, nikaanza kupambana mwenyewe sasa. Nikapambana pambana 2022, 2023 nikafungua studio yangu kwa mara ya kwanza maeneo ya Ubungo pale. Kwa hiyo baada ya hivyo ndo nikaanza kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akabariki, kazi zikawa zinafanya vizuri. Na pia nilipata bahati ya kufanya kazi na Dulla Makabila. Nyimbo yake nilifanya naye nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo ilinitambulisha inaitwa Pita Huku ya Dulla Makabila. Kwa hiyo ile nyimbo ilisababisha watu wanipokee vizuri. Baada ya hapo ndo nikaanza kufanya kazi na watu wengine sasa, na deals nyingine zikaanza kufunguka.
Okay.
Yes, yeah.
Kwa watu wengi wanakufahamu wewe kwa kupitia muziki wa Singeli, ila unafanya muziki mingine.
Ndio. Yes, nafanya muziki mingine, lakini kwa bahati mbaya naweza nikasema Katika nyimbo zote, nyimbo nyingi ambazo nimefanya, nyimbo zilizofanya vizuri ni za Singeli. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata madili mengi sana napata ya Singeli, lakini naweza nika produce muziki wa aina yote. Yeah.
Na ni msanii gani wa kwanza alikutoa? Yaani muziki wake, yani alifanya muziki ukaenda kupitia producing yako.
Ndio. Okay. Hiyo ni Dulla Makabila. Na wimbo wake unaitwa Pita Huku. Ule wimbo ndio ulinitambulisha vizuri sana kwa watu ya. Tukapata madili, matangazo, manini. Baada ya hapo ndo watu wakaanza kunifahamu vizuri sasa na wakaanza kuona mimi kuwa nipo serious. Yeah.
Na wakati ya Diamond na D Voice, wa kwanza kufanya naye kazi alikuwa ni?
Alikuwa ni D Voice. Kwa sababu mimi pia nilibahatika kufika pale WCB kwa sababu ya D Voice. D Voice alipokuwa anaandaa albamu yake ile ya kumtambulishia inaitwa Swahili Kid, mimi ndo nilikuwepo kwa ajili ya kuproduce ile album. Kwa hiyo ile album mimi mle nimefanya almost kama nyimbo 4 hivi. Yeah. Kwa hiyo kipindi ambacho tunaenda kutengeneza hii album, kwa sababu ni album ambayo imefanyika studio kwao pale pale WCB, ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuonana na Diamond Platnumz na kuniamini. Yes.
Na wa kwanza kumtafuta mwenzake, umefanya kazi, nimeona umefanya kazi na Diamond, imeenda vizuri sana.
Yes.
Wa kwanza kumtafuta mwenzake ni wewe ndio ulimtafuta ukamwambia kaka na kazi, au ni yeye aliona kazi zako akasema nahitaji kufanya kazi na wewe?
Okay, ngoja sasa hapa kwa sababu vitunguu vyetu vipo tayari. Kinachofuatia hapa ni kuweka viungo vingine ikiwemo tunaanza na hiki na kitunguu saumu ya tunaweka kitunguu kidogo.
Kitunguu saumu.
Tunaweka na
Pole.
okay. Tunaweka na hii wanaita nini? Tangawizi. Ya. Tunaweka tangawizi hapo. Baada hapo tunaweka carrot.
يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا.
Kwa hiyo ile story ya ile nyimbo hadi kufanyika, nakumbuka kuna siku nilienda pale, ni kipindi kile ambacho tunaandaa album. Ile nyimbo unajua ni ya muda mrefu sana, sema ndo imebahatika kutoka mwaka huu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale kwa ajili ya kuandaa album. Nilipofika pale nilikuta wale wametoka. Nimefika pale niliwakuta of course. Baada ya hapo kupiga piga story pale nini, wao wakapata safari. Ye Simba na D Voice walitoka kidogo, kuna sehemu Simba aliomba D Voice amsindikize. Wakawa wameniacha pale studio. Sasa kipindi mimi nipo studio nikapata vibe ya kutengeneza mdundo, ndo nikatengeneza mdundo. Kipindi na arrange pale, wao wakarudi. Walivyorudi pale ndo wakanikuta mimi nipo namalizia malizia kutengeneza ile beat. Kwa hiyo baada ya hapo Simba akatokea kuipenda ile beat, akaniambia bwana, hii beat mimi nimetokea kuipenda sana. Ya, nimetokea kuipenda sana, unaweza ukaniachia nifanye kitu?
Yes.
Ya, nikamwambia sawa, haina shida kwa sababu ni beat ambayo nimeitengeneza pale pale, haina mtu.
Yes.
Ya, nikampa tu chapu pale. Nilivyompa akakaa kama baada ya siku 7 kama sikosei. Alipokaa hapo akanitafuta, akaniambia bwana, ile beat mimi nimeandikia, kwa sababu mimi hata nilivyompa sikuamini yani kama anaweza akafanya kitu.
Ifanye.
Nilijua tu labda vibe tu kaipenda kwa pale pale, nikampa. Baada ya kucholea pale, baada ya kuandika akaniambia bwana, nimeshaandika wimbo tayari una verse zote mbili. Naomba basi nikirudi, alikuwa kwenye festival, yani nikirudi festival nitakuita tuimalizie nyimbo, tuirekodi. Basi sawa, mimi aliporudi tu kweli akanitafuta, tukaenda kurekodi. Ya, ndo story ilianzia hapo. Ilikuwa hivyo, yani hadi process hadi tunafanya ile kazi. Yeah.
Na mpaka sasa wewe na Diamond mmesha rekodi nyimbo gani au tayari mshatoa nyimbo ngapi?
Okay. Diamond, nyimbo ya Diamond ile ndo nyimbo ya kwanza kuifanya na yeye. Lakini pia kuna nyimbo katika albamu ya D Voice, kuna nyimbo ameimba na Diamond pia nimeifanya mimi. Inaitwa Kama Wengine, yes.
Ah, okay.
Lakini wimbo ni wa D Voice.
Okay.
Lakini wimbo wa Diamond kama Diamond ule ndo wa kwanza. Na Mwenyezi Mungu amebariki, wimbo umefanya vizuri. Ya, na Simba amependa ile mapokezi ya ule wimbo, kwa hiyo tumefanya kazi zingine nyingi hivi karibuni pia nazo zitatoka.
Okay.
Yes. Ya, hapa naona okay, vimeshaanza kuiva, naweza nikaendelea hapa.
Tayari.
Tunaweka hoho sasa. Pia tunaweka, tunasubiri viive ive hapa. Tuendelee. Uko unasemaje sister?
Nilikuwa nasema kwa upande umefanya kazi nyingi na Wasafi, labda una maono au unatarajia kuwa under Wasafi, kupewa kama producer wao au kuingia nao kimkataba uweze kuandalia baadhi ya nyimbo zao?
Yeah. Yes. Ndio. Kusema kweli hiyo pia ni ndoto yangu, kama itapatikana nafasi ya mimi kuwa na mkataba kufanya kazi kama producer pale WCB itakuwa ni jambo kubwa zaidi, kwa sababu na mimi itanipeleka mbali zaidi kutokana na kazi nyingi za WCB ukizifanya zinakupa connection nyingi. Kwa hiyo kama nitakuwa pale nafikiri nitakuwa mbali zaidi zaidi hapa nilipokuwa sasa hivi. Yes. Kwa hiyo ni moja ya ndoto ambayo nipo nayo muda mrefu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye upande wako wewe.
Yes.
Tumeona kazi zako zinafanya vizuri sana, zina kasi, lakini wewe haujulikani sana kama kazi zako.
Yeah.
Yaani kazi zako zimetangulia kufahamika kabla yako. Ni kwa nini? Ni kitu ambacho wewe umekiweka kama priority kwamba okay, niache kazi zangu zinitambulishe, au unapenda maisha ya private?
Okay, hapo vitu vyote viwili hivyo. Kwa naweza nikasema cha kwanza kabisa, unajua mimi nimefanya sana kazi na wasanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli tukizungumzia ule ukweli ni wagumu sana kumpa mtu platform. Yaani kumpa mtu nafasi.
Okay.
Yaani kuna kuwaga kuna kauzito uzito. Si
Kunakuwa kuna sababu tu au wako tu kibinafsi?
mpaka leo bado sijafahamu sababu, lakini ni watu ambao yani kutoaga support inakuwa sio rahisi.
Inakuwa changamoto.
Yani support yao wao inabidi mtu uhaso kupata support. Mfano labda si umemfanyia msanii anaenda kwenye interview sijui wapi, udandie gari na wewe uende kilazima. Yeye ndo yani support zao utapata hivyo, lakini ni mtu ambaye nimefanya kazi nyingi, lakini watu wa Singeli hawakuni expose sana kwa watu.
Okay.
Yes, lakini kingine pia na mimi nilikuwa na kauzito uzito fulani hivi, lakini hiyo pia ilitokana na mienendo ya wasanii wenyewe jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo nilikuwa sio mtu wa kuforce force sana hivyo ya. Kwa hiyo hapa kinachofuata sasa hizi naomba niweke nyanya, maana hivi vishakuwa viko tayari. Binzari ndo tunaweka hapa? Funike kwanza. Okay. Okay, hapa inabidi tufunike sasa, nyanya ziive kidogo.
Nyanya ziive.
Huku tunaendelea kupiga piga story hapa.
Okay. Kwa upande wa muziki wa Singeli, asilimia nyingi ya wasanii hawapendani.
Ndio.
Hata support hawapeani. Tofauti na wasanii wengine.
Yes.
Wasanii wengine wanaweza kanafikiana kwa upande mwingine, lakini at least wanasapotiana.
Ndio.
Kwa upande wa Singeli imekuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Kuna mgomvi mingi sana inatokea. Sababu inakuwa ni nini?
Ni kweli. I say sababu sijajua labda kutokana na mazingira ambayo watu wamekulia, kwa sababu unajua watu wasanii wengi wa Singeli ambao wanafanya vizuri sasa hivi ni watu ambao wametokea uswahilini huko, maisha ya chini, maisha ya kiuni. Sijajua labda hiyo inaweza ikachangia, japokuwa sina uhakika sana, lakini ni ukweli wasanii wa Singeli kupeana support ni ngumu mno. Ni watu ambao hawasapotiani na wapendani, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ukija kuangalia, unajua mabifu kwenye muziki hapo, hata ukiangalia wana hip hop wanakuwa na mabifu, lakini mabifu yao hayasababishi wao kuto kufanya kazi.
Yes.
Lakini tofauti kidogo watu wa Singeli, yani wao ni watu ambao wana mabifu kiasi cha kwamba hata kazi hazifanyiki.
That's fine. Yeah.
Ya, kusema kweli sijajua kwa nini, lakini pia vile vile kazi ambazo nimezifanya za Singeli ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri. Nimefanya nyingi, lakini ambazo zimefanya vizuri sana ikiwemo hiyo ya Dulla Makabila inaitwa Pita Huku. Kuna nyimbo ya D Voice inaitwa Mtamu. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Lolo ya D Voice, na nyingine inaitwa Kama Wengine ndio ameimba na Diamond Platnumz. Kuna nyimbo ya Dulla Makabila inaitwa Furahi. Kuna nyimbo ya Dulla naye inaitwa Tuzo. Nyimbo za Dulla karibuni zote nimeproduce mimi. Ikiwemo na nyimbo yake nyingine inaitwa Moyo. Nimefanya nyimbo nyingi nyingi. Kuna nyimbo za msanii anaitwa Balaa MC, nyimbo yake inaitwa Vyuma Chakavu. Kuna nyimbo ya Sio Mwana kama ushawahi kuisikia, ameimba Baddest 47, Jinako na Dakota, pia nimeproduce mimi. Nimeproduce kazi almost, yani kwa mfano Tuseme 2022 mwishoni mpaka sasa hivi hit karibuni nyingi nimeproduce mimi.
Okay.
Yes. Yeah.
Kwa upande mkubwa wa Singeli.
Yeah, upande wa Singeli hit nyingi nimeproduce mimi.
Na naona umetaja wasanii wote ila sijaona ukitaja msanii wa kike
Msanii wa kike.
ambao umefanya naye kazi.
Okay,
Na kama hakuna, ni msanii gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi wa kike?
wasanii wa kike ambao nimefanya nao kazi wapo, lakini sio wa Singeli. Yaani wa Singeli moja kwa moja. For nimefanya kazi na Gigi, nimefanya kazi na Gigi na nyimbo yake inaitwa Penzi Jipya nimeproduce mimi. Kuna nyimbo Angela inaitwa Peace nayo pia nimeproduce mimi. Yeah, lakini unajua katika game letu la Singeli kuna uhaba sana wa watoto wa kike.
Yes.
Yes, watoto wa kike sio wengi wanaofanya muziki, wapo, lakini tushangaa mtoto wa kike anafanya miezi miwili lakini anakata tamaa. Yes, wasanii wa Singeli wa kike sio wengi sana kwenye game ya Singeli yetu, tofauti na wanaume, wanaume wapo wengi sana.
Okay. Yeah, tofauti na wanaume. Sasa umesema wewe una produce nyimbo aina zote.
Ndio.
Ikitokea labda kuna mtu gani unatamani kufanya naye kazi wa kike?
Wa kike.
Yes, msanii wa kike.
Kwa sasa hivi hapa mtu ambaye natamani nifanye kazi na Maua Sama na Nandy pia. Nandy nishai kufanya naye lakini nyimbo bado haijatoka. Mtu mwingine ambaye natamani kufanya naye Ruby, yes, Ruby na Maua Sama. Yani wasanii ambao nahisi tukifanya kazi, kazi itakuwa kubwa mno.
Geuza.
Yeah. Hao ni wasanii wachache ambao natamani kufanya nao kazi, lakini pia wasanii wetu wa kike wamekuwa wazito, wasanii wetu wa kike ambao wanafanya vizuri, hao wakina Nandy kina nani, wamekuwa wazito sana kusupport Singeli, yani ni mara chache chache sana wanazifanya. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja wasanii wa kike wawe wana nyimbo nyingi za Singeli kwa ajili ya kusupport muziki, kwa sababu ni muziki ambao unafanya vizuri na watu wakiufanya kwa wingi unaweza unazidi ukaendelea.
Unazidi kuendelea.
Kwa hiyo ili uendelee inabidi tupate wasanii ambao wamepata nafasi, ndo kama hao sasa wakina Nandy, wakina Zuchu, kina nani. Yes.
Okay. Makande ni chakula unachokipenda au ni chakula rahisi kwako kupika?
Napenda sana kula makande.
Okay.
Pia ni chakula simple simple sana. Unajua sisi masela hatujaoa, kwa hiyo ni vitu ambavyo ukifika tu ghetto chapu unatoa tunasababisha.
Kabla ya kufanya kazi na I mean, kabla hujafanya kazi na Dulla Makabila, alikuwa anafanya kazi na maproducer wengine.
Ndio.
Lakini alipogundua wewe na kazi yako, akaamua kuja kwako.
Ndio.
Sasa nataka kujua wewe kwanza umepata mafanikio gani Dulla kuja kwako na pia mahusiano yako na maproducer wengine?
Okay. Tuanze kwanza na mafanikio. Mafanikio, kitu cha kwanza ambacho nimefanikiwa na kutokana na kazi za Dulla ni kunitambulisha kwa watu. Yes, baada ya kufanya kazi zake watu ndo wakaongeza kuniamini, watu wakaniamini sana. Yes, lakini pia hilo swali la pili, mahusiano yangu mimi na maproducer ambao walikuwa wanafanya nao Dulla ni mazuri, ni mazuri kiasi, sio sana, kwa sababu nakumbuka kuna situation moja ilitokeaga, Dulla alinisimuliaga, nilijisikia vibaya sana.
Situation gani?
Kuna producer mmoja ambaye Dulla ndo alikuwa anamwamini na kufanya naye kazi muda mrefu. Kuna siku yeye Dulla alipita kwa Kayumba, nyumbani kwa Kayumba, akamkuta Kayumba na msanii mmoja wa Singeli anaitwa Mzee wa Bwaksi. Yes, aliwakuta pale. Sasa alivyowakuta pale akawakuta wanarekodi na huyo producer ambaye alikuwa anamrekodi Kayumba na Mzee wa Bwaksi. Sasa kipindi wanarekodi, Dulla alitokea kuipenda ile nyimbo. Alitokea kuipenda sana. Sasa akaomba, bwana, naomba bwana na mimi nitie verse humu kwenye nyimbo. Baada ya kusema hivi, yule producer alitoa kauli, alisema kwamba wewe si unarekodigi kwa Gudi, nenda kwa Gudi, mimi siwezi kukurekodia hapa. Yaani haiwezekani, mimi siwezi kukurekodia, siwezi kupoteza muda wangu kukurekodia wewe. Nenda karekodi kwa Gudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijisikia vibaya mno, nikasema da, ndo yale tunarudi kwamba watu wa Singeli kupeana support ni vigumu sana, kwa sababu kitendo cha kusema vile tafsiri yake alikuwa atamani Dulla afanye kazi na watu wengine au Dulla ainue vipaji vya Vya maproducer wengine.
Kwa changamoto.
Kwa hiyo Dula alikuja alinisimulia hiyo story, nilijisikia vibaya, lakini ni producer ambaye tunaonana, tunapiga story, tunachekiana kinafiki sometime. Lakini mimi si mind, mimi najua tu, sijajua alikuwa anawaza nini, lakini ni kitu ambacho ndio ilinitokea hivyo. Kwa hiyo mahusiano yetu na maproducer, yani si maproducer yenyewe, mahusiano yetu sio ya karibu sana. Ya kidogo tu. Natosha hii eh?
Ongeza kidogo.
Okay. Weka chumvi. Baada ya hapo sasa,
Changanya.
baada ya kuchanganya vizuri hapa, kuchanganya hii chumvi, kinachofuata hapa ni kuweka tui la nazi. Ya. Tukishaweka tui la nazi hapa, tutasubiri sasa makande yetu yachemke vizuri.
Kwa upande wa nyimbo yako uliofanya na Diamond, utafanyaje?
Yes.
Ukiachana na ile malipo ya kuita wakwambia sasa mimi nataka kufanya kazi na wewe, unataka shilingi ngapi kuchukua hii hapa. Ukiachana na hiyo, wewe unafaidika kwa upande gani kupitia hiyo nyimbo?
Okay. Okay, naweza nikasema sio nyimbo hiyo tu, nyimbo karibuni zote ambazo nimeshawahi kuproduce. Nyimbo jinsi mimi ninavyofaidika, kuna kwenye platform pale, kwa sababu tunavyoelewana sasa kabla tujafanya kazi, maelewano yetu yanatuelekeza, yani maelewano, yani utaratibu wangu ambao nimejiwekea sasa kwamba ukisha upload nyimbo yako kama msanii, baada ya mimi kukukabidhi, unavyo upload inabidi pale kuna sehemu nyimbo inavyoingiza mapato kuna sehemu ambayo ipo una seti kwamba mtu alohusika kwenye production naye kuna asilimia zake anapokea. Kwa hiyo sasa hapo huwa inategemea na msanii na maelewano yetu. Kwa labda bwana, kwenye hii nyimbo mimi ushanilipa sawa, lakini kwenye maingizo labda mimi nitachukua asilimia 30 au nitachukua 20 au 10, yani kutokana na makubaliano.
Makubaliano yenu.
Lakini utaratibu ni kwamba nyimbo ikishatoka kuna asilimia mimi inabidi nichukue kama mtayarishaji, yani kama mmiliki wa mdundo.
Okay.
Yes.
Na mtu akitaka kufanya na wewe, labda ni kijana huko, ni msanii anataka kufanya kazi na wewe, ni unaweza ukamlipisha kwa kiasi gani?
Okay, kiasi siwezi nikasema, lakini utaratibu uliopo kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na mimi, yes, kuna namba za ofisi zipo katika akaunti zangu. Msanii tu akishacheki tutaangalia sasa ni msanii wa aina gani, kwa sababu wasanii wanatofautiana level. Huwezi hela ambayo nitakayomlipisha Dulla Makabila ambaye ameshaanza kuingiza hela kupitia mziki wake, siwezi na msanii ambaye anatoka mtaani pia nikamlipisha hela hiyo hiyo. Pia kwanza inabidi tuangalie msanii ana uwezo gani, kama atanifaa, kwa sababu pia kazi zingine nafanya kwa kusupport pia. Kwa hiyo msanii kama ana uwezo mzuri anaweza hata asinipe hata shilingi 100, lakini ya mara nyingi sana naangaliaga uwezo wa msanii na msanii anahitaji msaada gani, kwa sababu unaweza ukakutana na msanii ana kipaji na anaimba vizuri, lakini hata hela ya kununua umeme studio hana. Kwa hiyo yes, huwa kwa hiyo kazi wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na mimi wasifikirie kwamba kufanya kazi na mimi ni process sana, hamna, ni kitu tu ambacho ukishapiga simu utapewa utaratibu, yes, kazi inafanyika.
Unamsupport. Ungewatajia namba za simu labda na akaunti zako za Instagram.
Okay. Okay, namba unajua kwa haraka haraka ili tufanye kazi sasa unatakiwa uende kwenye Instagram yangu pale. Ukishaenda Instagram yangu pale kuna namba za ofisi, namba za studio zipo pale, unaweza ukazichukua zile, au kwa watu ambao sasa hawana Instagram hawawezi wakafika Instagram, naweza nikazitaja hapa. Namba za studio ni 0772 07 65 05, 0772 07 65 05. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukapiga pale studio muda wote, tukaelewana, tukakupa utaratibu na tunaweza tukafanya kazi vizuri.
Huwaga mara nyingi si unafanya kazi na wasanii wengi.
Ndio.
Ishatokea labda msanii amefika anafanya kazi, alafu baada ya muda akaingia msanii mwingine, alafu ikawa kuna shida, labda wana bifu, katokea shida au changamoto.
Hiyo studio kwangu haijawahi kutokea, lakini yani ni wasanii ambao wanachukiana kwenye kufanya kazi, lakini sio kwamba eti wakionana hawasalimiani nini, hamna.
Wanaonana, wanaweza wakapiga hata picha, wakadanganyana pale, kuna kazi inabidi tufanye pamoja bwana. Wanaweza wakapiga na hiyo kazi bwana, inabidi tufanye, kwa tukimaliza hapa tutawasiliana ndugu yangu, namba tunazo. Lakini baada ya hapo hakuna kazi inayofanyika.
Akataa.
Kwa bahati pale hakujawahi kutokea ugomvi wa msanii yoyote.
Wakaachana nayo.
Na ni mara nyingi huwa wanakutana pale. Naona tuna vibe pamoja nini, baada ya hapo kila mtu anakuwa anakimbia zake.
Naogopa kumuuliza je, umeniambia swali gani jingine? Naogopa kuuliza ule.
Top 5 yangu.
Yeah, okay. Kwenye muziki wako wa Singeli nataka kujua wasanii wako watano. Yaani na nilikuwa na Okay.
Ndio.
Okay.
Kiwasa.
Kwenye muziki wa Singeli, haijalishi kama ni msanii umefanya naye kazi au hujafanya naye kazi, nataka utajia watu watano, wasanii wako watano ambao unaamini kwamba hawa wako vizuri kwenye muziki wa Singeli.
Wasanii wangu watano. Kwanza kabisa tunaanza na Dula, tunafuatia D Voice, anafuatia Balaa, msanii anaitwa Balaa MC, fuatia Meja Kunta, ngapi hao? Wanne.
Wanne.
Tunamaliza na Tamimu. Kuna jamaa anaitwa Tamimu. Ni wasanii ambao napenda kusikiliza nyimbo zao mara nyingi, napenda muziki wao wanavyofanya, hadi na lifestyle yao pia napenda. Yes. Ni hao tu.
Wasanii wengi wa Singeli wajibrand yani kiusanii, ile ukikutana naye yani hana ile brand ya usanii kama wasanii wengine wanaoimba. Ni kwa nini unahisi inakuwaje?
Amna. Hiyo ilikuwa hivyo miaka ya zamani. Zamani wasanii walikuwa kujibrand, yani ilikopo mchongo. Lakini sasa hizi watu wanajibrand, unaona watu wanajitahidi yani, sio mbaya.
Wanajitahidi.
Sometimes ukiona nao kwenye show mpaka mtu uambiwe bwana huyu anafanya muziki. Lakini sasa hizi wasanii kwenye swala la kujibrand pia wanajitahidi sana. Yes, wanafanya, sema wamebadilisha lifestyle yao pia. Wanafanya uwekezaji kwenye nyimbo zao tofauti na miaka ya zamani. Msanii nyimbo ya rekodi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu katoa, hajui video atashuti lini, yani ana kile.
Ana mpangilio.
Lakini sasa hizi wasanii wanapanga strategy kabisa, wanafanya video kali, wanafanyia promotion nyimbo zao. Kuna namna fulani wasanii wamebadilika. Lakini hata kwenye hayo mambo ya mabifu nini, nafikiri kuna time tu itafika watachange, kwa sababu watu wengi ambao wanakaa nao ni watu ambao wanafanya Bongo Flava.
Watapunguza ya.
Kwa hiyo kuna vingi wanajifunza wanavyozidi kukaa nao.
Wanajifunza.
Kwa hiyo ni masuala ya mabadiliko tu yani.
Naona futari yetu tayari ya makande nyama, tungependa apakue ili tusubiri muda wa kufuturu.
Yes. Hapa ni tayari. Ngoja tupakue sasa.
Tumeona umetupikia makande yametoka vizuri sana.
Ndio.
Ni umejifunzia wapi kupika? Yaani ni wapi uliona mapishi ukajifunzia hapo?
Okay. Hiki chakula alinifundisha shangazi yangu. Shangazi yangu mimi ni mtu wa Mbeya, na watu wa Mbeya ni chakula ambacho huwa anakipenda sana, lakini tofauti hapa kidogo mahindi ya kule kwetu yanakuwaga mahindi mabichi.
Unakipenda?
Lakini ni chakula ambacho nimejifunza baada ya kumuona shangazi yangu.
Na sababu ya kupenda makande ni nini? Yaani
Imetokea tu napenda tu
umekuwa ukitumia sana ukala. Okay.
sana sana sana, nimekula sana. Yeah.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, na tulipikiwa makande ya nazi pamoja na nyama. Alitokea vitunguu, akatokea vitunguu swaumu pamoja na tangawizi, akatokea karoti, akatokea hoho, akatokea nyanya, akaweka nyama, akaweka makande, akatia nazi pamoja na chumvi na mafuta. Kabla sijafunga, tungependa utajie nyimbo yako pendwa ya mwaka jana ulioitengeneza wewe na nyimbo yako pendwa ya mwaka huu ambao umeitengeneza.
Okay. Mwaka jana nyimbo ni mwaka jana nilifunga na nyimbo ambayo ameimba Jinako baada ya ST47 na Dakota, inaitwa Sio Mwana. Yes, ni nyimbo ambayo naipenda kusikiliza mpaka kesho. Ni nyimbo ambayo nilifanya nyingi ambazo napenda kusikiliza, ila kwa mwaka jana ile kwangu mimi ndio imekuwa the best. Mwaka huu pia nyimbo ya hiyo Nitafanyaje ya Diamond Platnumz. Yes, nyimbo ambazo
Alright.
nazipenda sana kwa kipindi hichi.
Okay.
Yes.
Mtazamaji wetu, asante sana kwa kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Naomba uendelee kutufuatilia kila siku hapa hapa ST Bongo saa 9:30 kwenye channel zetu za 161 Antena pamoja na 401 Dish. Asanteni sana, kwaherini na Ramadhan Karim.
Iftar Special.